Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamia, leo tuko na somo la hadithi ambazo haziko katika Nahji, lakini twasomesha ama yasomeshwa na baadhi ya madaris. Matnul Arba'in an-Nawawi fi al-ahadithi as-sahiha an-nabawiyya ya al-Hafidh al-Imam al-Kabir Muhiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf ad-Din an-Nawawi ash-Shafi'i, hadithi ya 30. Ana Abi Tha'labata al-Khushani Jurthum ibn Nashir radhiyallahu anhu, imepokewa na babake Thalaba al-Khushani Jurthum ibn Nashir, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumpokea mtume wa Allah rehma na amani zimshukie. Qal, amenena mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala, hakika ya Allah atukishieo, hakika ya Mwenyezi Mungu alotukuka Allah atukishieo, faradha faraidha, amefaradhisha faradhi nyingi. Faradha faraidha, amefaradhisha faradhi nyingi. Fala tudayiuha, basi musizitupilie mbali. Fala tudayiuha, basi musizidhiishe, yani musizitupilie mbali mukawa hamtozishughulikia. Wahadda hududan, na ameweka mipaka. Wahadda hududan, na ameweka mipaka ama na amepiga mipaka. Fala ta'taduha, musiikwee. Fala ta'taduha, musiikwee, yani musiipite. Kukwea ni kuvuka. Fala ta'taduha, musiivuke ama kuikwea ama kuipita. Waharrama ashiyaa, na ameharamisha vitu mbalimbali. Waharrama ashiyaa, na ameharamisha vitu mbalimbali. Fala tantahikuha, musivivunje. Fala tantahikuha, musizipasue hizo haramu ama kuzivunja, manake mukaja mukazifanya. Wasakata an ashiyaa, na ameyanyamazia mambo mbalimbali, amenyamazia vitu mbalimbali, yani hakuvizungumzia. Rahmatan lakum, kwa kuwasikitikia nyinyi. Rahmatan lakum, kwa kuwasikitikia, yani kuna mambo mengine hakuyataja kwa kuwa sio kila kitu akitolea hukumu. Kina chipsi, kina chocolate, kina ice cream, hizo zote na bolgam hazikutajwa na vingine na vinginevyo katika vipumbazi, mambo ya TV, mambo ya redio. Sasa ghaira nisiani, si kwa kusahau, yeni yeye hakusahau kutaja hukumu zake. Fala tabhathu anha, basi musivizengee ama musivipekue kuvihusu hivyo vitu. Fala tabhathu anha, basi musitefue kuhusu hivyo vitu, yani musifanye upekuzi na ufuatilizaji wa ndani yake, kwa sababu mutakuja baadaye mupate shida. Hadithun hasanun rawahu Dara Qutni wa ghairuhu. Hii ni hadithi hasan. Hadithi hasan ni hadithi ya pili, yani daraja ya pili baada ya sahih, na imepokewa na Ad-Daraqutni na wengine wasokuwa yeye katika wapokezi wa hadithi. Ina mafundisho mengi hadithi hii, ni kuwa zile faraid ndiyo vitu vya msingi wa sisi kushikana. Tukizungumza yako mambo mengi ya kuhimizana. Kwa nini tusihimizane mambo ya faradhi, watu ambazo wengi wamezitupilia mbali? Na kisha pana hadi, pana mipaka Mungu ameyaweka, ndiyo ya kuzingatiwa zaidi kuliko utaona watu waendea mbio na hawajali hata mipaka ya Mungu, pengine yale yao binafsi ndiyo wanayaona ya umuhimu zaidi.
Na pana vitu tumeharamishiwa, tujaribuni vile vya haramu kutovifanya, na vile ambavyo ni Allah amevinyamazia, sio kuwa alikuwa hajui, yajua, lakini tu sisi tutaangalia hili la mkasirisha Allah hatutolifanya, lengine lile ambalo halimuudhi Allah na mtume, basi tusitake uhodari na kuwa wakali kati yetu, wakati Allah mwenyewe yajua na mtume pia alimpatia majukumu. Lao yangekuwa na muhimu mpaka tukafikia hadi ya kuteta, na basi wangeazungumza wenyewe. Mungu Allah angeleta aya zake na mtume pia angeyabainisha. Haya ni katika mafuhumu machache ya hadithi hii. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na jaza yetu tutaipata kwa Allah. Wa as'ada Allahu awqatakum wa radiyallahu an mashaikhina alahya'i minhum wal amwat. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.